Tulifikiria kumchukua Diamond kwa sababu tunaamini kwa malengo ambayo tunayo, kwa malengo na thamani ambazo tunazitumia pale Insignia Limited kufikisha bidhaa zetu na ujumbe wetu. Diamond ni mtu sahihi kabisa, ukizingatia kwamba ana audience kubwa sana zaidi ya milioni 10 wafuasi kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini pia kwa sababu Diamond ni nambari moja, ni mtu nambari moja kwenye industry ya mziki, na sisi tunatamani kuendelea kukua naye kadri jinsi anavyokuwa, kuendelea kukua naye anavyozidi kuvuka mipaka, sio tu nje ya Afrika na sehemu nyingine zote huko duniani. Tunatamani kuendelea kukua naye na kuwa pamoja naye kwenye ukuaji wake katika mziki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tulifikiria kumchukua Diamond kwa sababu tunaamini kwa malengo ambayo tunayo, kwa malengo na thamani ambazo tunazitumia pale Insignia Limited kufikisha bidhaa zetu na ujumbe wetu. Diamond ni mtu sahihi kabisa, ukizingatia kwamba ana audience kubwa sana zaidi ya milioni 10 wafuasi kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini pia kwa sababu Diamond ni nambari moja, ni mtu nambari moja kwenye industry ya mziki, na sisi tunatamani kuendelea kukua naye kadri jinsi anavyokuwa, kuendelea kukua naye anavyozidi kuvuka mipaka, sio tu nje ya Afrika na sehemu nyingine zote huko duniani. Tunatamani kuendelea kukua naye na kuwa pamoja naye kwenye ukuaji wake katika mziki.
Hivi nyie mnapotafuta balozi huwa mnaangalia tu huyu mtu ana jamii kubwa ya watu au kuna kitu gani kingine ambacho mnaangalia?
Kwa sababu sisi kama nahisi kama ulikuwa pale ndani ulisikia tuliongelea baadhi ya value zetu ambazo tunazo. Baadhi ya value zetu ni kuzingatia quality. Kwa hiyo moja kati ya vigezo vikubwa ambazo sisi tumeangalia kwenye kutafuta balozi ambaye ni Diamond Platnumz kwa sasa ni kuangalia mtu ambaye anaweza aka maintain standard yetu ya ubora ambao tunao.
Okay. Kuna ile kauli, mimi naamini wewe ni Mtanzania Mswahili kabisa, unafahamu mambo yetu ya Kiswahili mtaani na nini, unajua vizuri. Kuna ile kauli ambayo watu huwa wanasema ya kwamba ukitaka kumchagua mtu basi ufuatilie pia background yake, kwa maana ya kwamba tabia zake nini na nini. Nyie labda kwa Diamond mliangalia, yani mliangaliaje swala hilo?
Kwa sababu sisi na Diamond tuna mahusiano naye kwenye kuhusiana na masuala ya kazi, na sio siri, halifichiki, ili ni wazi kwa watu wote. Diamond ni mchapakazi sana. Diamond anafanya kazi kwa juhudi, anapenda anachokifanya na anakifanya kwa moyo wote. Kwa sababu sisi tupo katika upande wa kazi na tupo kabisa kwenye mahusiano, maisha yake personal. Kwa hiyo tumefocus kwenye uwezo ambao yeye anao kwenye inapokuja kwenye swala zima la kazi.
Okay. Labda tutegemee nini kingine kizuri zaidi kutoka kwenu pamoja na balozi wenu? Naamini mtakuwa mmeongea vitu vingi sana.
Kuna mambo mengi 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 sana ambayo tayari yameshapangwa, yameshakuwa aligned, yanafuata kama vile ambavyo hivi karibuni mshasikia tutakuwa na kitu kikubwa sana kwa ajili ya wanawake, kwa vikundi mbalimbali kwa wanawake, hiyo kwa ajili ya kupitia balozi wetu Diamond Platnumz. Lakini hata hivyo kuna vitu vingine vingi kama vile ambavyo ameshakwisha ongea, tutaendelea kugusa jamii kupitia yeye kwa kusaidia watu kupaka rangi na kutoa elimu kama ambavyo tumekuwa tukifanya hata kipindi cha nyuma.
Okay, na ni umesema swala la elimu, nimekumbuka pale ndani ulizungumzia swala hilo. Labda wewe mpaka kuliongelea pale, mliliongea kabla au mlifanya nini na pia mmejipanga vipi juu ya hilo?
Tulishaliongelea kabla, hiyo mikakati ni mikakati ambayo ipo. Sisi kama Insignia Limited hatujaanza leo, hata kipindi cha nyuma huwa tunatoaga mafunzo mengi sana ya kuhusu rangi, mafunzo ya ufundi kuhusu rangi. Tunatoa mafunzo kwa mafundi. Hapa tu juzi kati tumetoka kumaliza mafunzo kwenye chuo cha VETA. Tulienda pale, tulikuwa na training ya wiki 6 nzima na tulifanikiwa kutrain wanafunzi zaidi ya 185. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni endelevu. Kwa sasa tutaanza kutrain baadhi ya vikundi kama ambavyo Diamond ameshakwisha sema, tutaanza kutrain vikundi vya wanawake na kuendelea baada ya hapo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.